Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Alipewa pesa ya usajili akatokomea kwenye mziki. Ikitokea nafasi za mechi za hisani tunamuona na anauesha. Na kulikuwa na mchezo Morogoro, Team Job na Team Kibwana, nami kidogo nilipata nafasi ya kucheza, jamaa akanichekecha, akainua mashabiki, woyo, kanizalilisha sana. Mimi naitwa Somba, alionizalilisha anaitwa Fobi. Alafu ana ngoma yake inaitwa Kitanda. Leo juu ya kitanda inakuwaje kaka?
Kama kawa mwanangu ni
Mwanangu amepata ujiko.
hivi, kumbe bado nimekuchekecha wewe.
Ah, kwa alikuwa unione.
Haki ya Mungu, ingekuwa ni wewe, ningejua ni wewe nisingefanya vile.
Wewe ulikuwa unataka kabisa kuondoka na kunitia aibu na imefanikiwa.
Sikujua kama ni wewe mwanangu.
Bwana Fobi, niambie, kwa sababu ikitokea mabonanza yote ya hisani unakuwa mstari wa mbele sana. Uulize nitapata nini, nitafaidikaje? Kwa sababu si mara ya kwanza nilishawahi kukuona kwenye Samakiba, unapata nafasi, una show love, unajua lile jasho lako ambalo linatoka uwanjani linaenda kuingiza pesa ambayo inaenda kuwasaidia watu wenye uhitaji. Taarifa ya Team Job na Team Kibwana ili kufikia ukiwa wapi?
Nakumbuka ilinifikia nikiwa home. Nilikuwa home siku ile. Kuna tena nilikuwa na mdada mmoja nilikuwa namwandikia ngoma. Jobu akanipigia tena, ilikuwa kwa video call. Alikuwa na Kibwana muda huo. Akaniambia, "Oya vipi?" Nikamwambia shwari. Tunafanyeje? Tuna timu Kibwana, tuna timu Jobu. Si tulikuwa tunabishana hapa, wewe ucheze upande gani? Umeona? Kibwana mwanao sana, mimi mwanao sana. Hem, tuambie wewe utachezea wapi? Nikamwambia nitacheza kote kote. Kipindi cha kwanza au kipindi cha pili watu wakakataa. Wakaniambia bana, sikiliza, chagua timu moja. Baadaye nikamwambia wachague wao, ndio Jobu akanichagua. Umeona? Kwa hiyo ndio ilitokea hivyo, ilikuwa nyumbani wakanipigia, ikawa hivyo basi, na nilipenda sana kiukweli idea yao.
Ulikuja na usafiri wako lakini likatokea la kutokea ukaona siwezi kurudi Dar es Salaam. Ulitumia njia gani nyingine ya kuacha usafiri wako na kuja Morogoro?
Da, kwanza mpaka sasa hivi yani nampigia yule jamaa simu hapatikani. Kuna mwamba nilimwagiza atoke Dar akachukua ile gari Kibaha. Umeona? Nimetoka Dar fresh, nimekuja Kibaha, oil ilikuwa inavuja sana, nikaona hapa uongo, nikawaita mafundi wakaniambia ni oil seal. Kwa hiyo nikaiacha pale nikaipeleka Shell, maana mara nyingi Shell ndio kunakuwa na usalama. Kwa hiyo nikaipeleka, nikampigia simu jamaa wa Dar, nikaacha funguo kwa yule mlinzi wa Shell ambaye pia nampigia simpati, lakini naamini hakuna kitu kibaya. Yaani ndo najipa hivyo imani, hakuna kitu kibaya. So nilivyoona vile, na muda ulikuwa kama unakimbia, maana nimetoka Dar kama saa 6. Nikajua hapa na hii ndinga yangu speed 240 nitawahi. Lakini nimefika pale imetokea hivyo, nikawa nawaza sasa mpaka saa 8 ujue bado nipo pale. Kwa hiyo baadaye nikawaza nikasema siwezi kuacha wanangu, na mdogo Jobu ananipigia sana simu. Nikamwambia nitafanikiwa nitakuja. Nikadaka IT, kuna zile gari ambazo ni mpya kabisa zinavuka boda labda au zinaenda Mbeya au wapi, ndo nikadaka ile gari nikaja, ndo nikakuta pale mpira umeanza. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Niambie, hamasa na mwitikio ambao uliokuta Morogoro, unaulinganisha na game ipi ambayo wewe uliwahi kucheza au ndio ya kwanza hii?
Da, bana, kwa umati sio ya kwanza, lakini kwenye haya mambo ya charity, nafikiri ndo mara yangu ya kwanza kuona charity inakuwa na watu wengi kiasi kile. Yaani mwitikio wa watu. Unajua ukiwaambia watu charity tunaenda kuchangia kitu fulani, mara nyingi sio kila mtu ana huo moyo wa kuchangia. Umeelewa? Kila mtu ana shida zake. Kila mtu ana shida zake, kwa hiyo hawezi tu labda kutokea kama vile. Lakini naweza kusema kwa mimi, kwa upande wangu mimi, tangu nianze kuona hizi charity, yani wale jamaa hawa Jobu na Kibwana wamejaza sana leo. Imagine afu ilikuwa kiingilio. Umenielewa? Kwa hiyo ni wamefanya kitu kikubwa sana kiukweli. Yeah.
Fobi, we ni mwananchi na niambie hizi sajili zinazoendelea kwenye timu yako, Morrison, Aziziki, Kambole, Mayele,
Bigirimana mbona unamsahau?
nani
Bigirimana, Gael Bigirimana.
bwana, ili balaa litakuwa
Mimi sijui.
maji ataita mma.
Yaani kabisa.
Yaani Yanga ya msimu huu unaokuja pia ni ya moto. Kwanza hii yenyewe umeona tumechukua vikombe vyote. Sasa hiyo inayokuja mzee wangu. Sijui, yani sitakuwa, yani kutakuwa hamna ile pressure.
Wanasema kwamba waliwaachia na kipofu kaona mwezi, basi kila yani wanasema mgumba akapata ujauzito kila kona anatema mate.
Hivi kuna mtu kweli anaweza kumwachia mtu kwenye mafanikio? Wewe unaweza kumwachia mtu mafanikio? Yaani wewe upo na gari unaendesha, alafu kuna kibegi umekiona kabisa cha hela, hela nzito, alafu sio ya Tanzania labda dola, kimedondoka ile pa, na wewe ndo wa kwanza umekiona kama ngekewa, alafu eti usimamishe gari pembeni umwambie mwana, oya okota begi ondoka nalo.
Yani kama ngekewa hivi. Ubingwa kama ngekewa hivi. Kwa kama ngekewa hivi, na ngekewa hamtaki kumwachia mtu.
Hii sio ngekewa. Ngekewa tungechukua kimoja. Babu, ngekewa inakuwaga hii mara moja. Ngekewa tungechukua kimoja, lakini angalia tumechukua ngao.
Wanasema ngao sio kombe.
Sasa ni nini ile? Kwa nini wao waliandika pale? Nakumbuka kuna wao wanasema kwamba si hatujachukua vitatu, si unanielewa? Lakini wao kwenye gari yao pia waliandika kwamba wanazo. Sasa kwa nini si tuandike afu watuambie tuna mawili? Lakini tumekubali sawa, ngao tuweke pembeni, tunayo hayo mawili, tuonesheni nyewe ya kwenu. Niliwaambia walichofanikiwa Simba msimu uliopita ni kitu kimoja kikubwa sana. Cha kwanza ni ule wimbo wao, hawaamini macho yao.
Wimbo tu.
Wimbo ndo
Nasikia kelele huko wanali nyama na
wanalia bana wewe, zile ngoma ni kali, ndo walichofanikiwa msimu huu.
nasikia kelele huko. Kumbe wenyewe wanazijua
Bana wanalia wenyewe.
Wewe Bobby wewe. Eti
Wanalia wenyewe udadeki.
mnyama anafanya.
Sasa mnyama anafanya yake kafanywa yeye.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao.
Hawaamini, hawaamini.
Hawaamini macho yao. Na walikuja kuimba wakati bana, kwanza hebu angalia yale mapokezi. Never, haijawahi kutokea. Unajua hata nje tunaangalia pia. Tunaangalia yani ni kama nje tu inavyokuwa Liverpool, Madrid, Barcelona, ndio unauona umati kama ule watu wakichukua makombe.
Bwana Pitso aliwaposti na akasema kama Ulaya fulani hivi, Pitso Mosimane kocha wa mpira kutoka South.
Yaani bro, ile ni kufuru. Ile ni kufuru. Angalia watu walivyofurika, wana mapenzi. Sasa ile yote inajumuisha vitu vingi sana. Ukiona, ndio maana nakwambia sio ngekewa. Ukiona klabu ina watu wengi namna ile, ina maana kuna kitu wanakiona kwenye timu yao, na haianzii tu kwenye wachezaji, kuanzia uongozi na kila kitu. Yanga ya msimu uliopita ilikuwa bora na huu msimu unaokuja itakuwa bora zaidi, kwa sababu Yanga Simba wana miaka kama mitatu au minne ya kujirekebisha. Wakati huo sisi tukiendelea, unajua utofauti hapo wa msimu unaokuja ni kwamba Simba watakuwa wanaanza kujipanga, kuanza kujipanga upya kwamba bana huyu atafiti na nani, kupata zile combination. Sisi Yanga tayari tunajua combination bana, Bangala akikaa na huyu au akikaa pale, Mwamnyeto, Kibwana, Jobu, sijui Msheri, nani nani, tunajua bana huyu tumweke pale juu ili Mayele awe anazidonyoa tu fap.
Bwana mwendo wa ta ta ta.
So poa kaka.
Bwana wanasema oh, beki bora kimeenda kimerudi kwa sababu sijui kamkaba mzee wa kutetema kama generator. Kwako iko.
Mimi napenda kusema ukweli bana. Kiukweli beki bora alistahili kuwa Juma Shabani. Siongei, mimi hapa naongea kimpira.
Nipe takwimu.
Naongea kimpira. Unajua kuna wakati walikuwa wakimuona Inonga. Inonga alikuwa anang'ara mechi za Simba na Yanga. Umenielewa? Akikutana na timu kubwa ndo anang'ara. Hebu tumchukue, wachukue hii kitu. Nendeni mkaangalie kwenye mechi zingine ambazo Simba walikuwa wanacheza. Inonga alikuwa anaburuzwa mpaka na kina Kiemba. Anapelekwa, anarudi, analala chini, zile tackling zake watu wanaruka wanaondoka.
Kina
Kina Kiemba, kina sijui watu wengi, kina Tepsi, kina nani walikuwa wanamburuza wanampeleka.
hata ile Simba na Kagera wanakufa moja kule Kiza na
Unakumbuka? Unakumbuka alikuwa anakimbia, anarudi, anakimbia.
So hakustahili kuwa beki bora kwenye huu mpambano, lakini Inonga ni beki bora, lakini hakutakiwa kuchukua kutokana na yule aloshindana naye.
Maendeleo hayana chama.
Imagine assist, ukiangalia magoli, ukiangalia magoli ya kufungwa ya timu kwa ujumla, ukiangalia magoli ya kushinda ya timu kwa ujumla na wao walivyofungwa na nini, umeelewa? Ni vitu viwili tofauti. Hauwezi kumpa mtu Juma yani kakaba magoli hayajaingia mengi, alafu pia kasaidia kufunga kati yeye ni beki, alafu umweki kuwa bora. Unampa tena bora mtu ambaye kafungwa magoli mengi na hajashinda magoli mengi, hata assist hana. Imagine balancing.
Nipe tano fupi. Shukrani sana.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Somba na nilikuwa nikizungumza na Fobi Juma, kamera anaitwa Isa Manoti. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.